Mara nyingi tunashauri pia na staili za ufanyaji wa tendo la ndoa. Ikiwa unahitaji kupata mtoto wa kiume, basi tafuta staili ambayo itafanya uume kuingia ndani zaidi, ili mwanaume anapomwaga basi amwage karibu kabisa na mlango wa kizazi, ili zile mbegu zisafiri tu umbali mdogo kupata ile mirija ya uzazi. Kuna staili nyingine ambazo hufanya mbegu kusafiri kwa muda mrefu sana kufika kwenye mlango wa kizazi, ambayo tunapojua hizi mbegu za kiume ni dhaifu, ufa mapema kutokana na joto lililoko ukeni, tindikali lililoko ukeni na disturbance, na kwa sababu ni dhaifu inaweza zikafa mapema. Kwa hiyo kuna baadhi ya staili za ufanyaji wa tendo la ndoa ambazo zitakusaidia wewe kupata, zitasaidia zile mbegu za kiume kusafiri haraka na kufikia kule kwenye mirija ya uzazi kwa ajili ya mimba kutungwa. Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri ku style kama doggy style. Ni style ambayo ni nzuri, ambayo inaweza ikaongeza chansi ya mwanamke kupata mtoto wa kiume. Lakini pia kitu kingine, mwanamke anapokuwa amefika kileleni, mara nyingi huachia maji maji ambayo yana